Ya wapi?
Nenda sokoni.
Sokoni? Kupendeza kote huko.
Mume wangu, siku moja moja inabidi kidogo mimi nipendeze.
Ah! Utafikiri unaenda kwa nani au misi?
Hamna bwana, nenda sokoni mume wangu.
Hivi mke wangu, wewe ni mke wa mtu ama?
Saje mume wangu jamani, naelekea sokoni lakini.
Hapana mke wangu. Siwezi kukuacha utoke hivyo. Siwezi. Sasa mke wa mtu gani ambaye anathubutu kutoka nje hivyo? Hivyo. Jiangalie. Unajua
Ni mume wangu kila siku mimi kuvaa madera, wa kuvaa makanga. Lini mimi nitavaa nitapendeza jamani lakini.
Nisikize wewe mwanamke. Tena nisikize vizuri. Hata kama wao wanasema hivyo. Lakini lazima utambue ya kwamba siku zote kizuri ndicho ambacho husifiwa na wengi. Sasa wewe ukitoka hivyo nje, najua watu wengi sana watakutamani. Sasa hayo yote uliyoyapaka, hiyo rangi yako ya mdomoni, hayo uliyopaka usoni, tafadhali nenda kayafute nje. Na uchukue hiyo kanga yako hiyo.
Ndipo unifanyia hivyo.
Hela, naomba unisikilize. Mimi ndo naongea na sio wewe. Nataka uchukue jagi ukanawe nje na hapo sasa chukua kanga uvae. Kwa kuwa wewe ni mke wa mtu, fanya ninachokwambia. Wewe unanisikiliza mimi.
Kwa kila siku mimi kuvaa madera, lakini mbona hivyo?
Ah! Ah ah ah.
Yaani mimi mkeo sina hata
Sitaki mimi ndio mume wako. Mume wako ndio maana kuelimisha mimi wewe. Nakwambia kitu chochote.
Lakini nikupendeza hivyo hivyo.
Naongea kama mume wako. Fanya kama nilivyokuambia.
Kwa kanga tu.
Lazima nilinde mali yangu bwana. Wewe mimi mke wangu nimekuoa kwa gharama zangu mwenyewe. Unaona? Sitaki mchezo na ndoa yangu hata siku moja. Wewe Helen, bado tu. Hujafuta tu bado? Tafadhali. Sasa wewe ndio mke wangu. Nenda sokoni. Mbona kama amebakisha bakisha humu? Wewe Helen. Wewe kaje sokoni. Subiri.
Na masiku.
Salama.
Ah, huonekani.
Nipo bwana.
Ah, vipi lakini? Maisha yanaendaje?
Uko poa tu. Nashukuru Mungu.
Kwa kuwa kuna sehemu naelekea mara moja hivi. Maisha nataka nikafanye.
Basi poa, karibu kwangu.
Ah, usijali. Nitakaribia. Ngoja basi niwahi ni Mungu akijalia basi. Tutaonana baba.
Karibu bwana.
Ah, poa.
Basi poa na
Poa poa baadaye. Vipi, mbona unazuia barabara? Kuna kitu kimamu wewe?
Ina maana wewe hujui?
Huyu mimi nataka nipige nini wakati unakuja unazuia watu nje, watu wanatoka tupite, unazuia njia ni wewe. Kuna tatizo gani? Hii barabara kwako hii?
Wewe naomba unisikilize wewe. Nimekuona muda mrefu sana umesimama pale na mke wangu. Alafu unasalimiana naye huku umemshika mkono. Unamshika mkono mke wangu.
Tatizo gani mimi kusalimia na mke wako? Kuna tatizo gani?
Naomba nikuulize swali. Wewe dini gani?
Mimi Muislamu.
Muislamu eh? Sasa sheria ya dini ya Kiislamu inasema kumshika mkono mwanamke ni sawa sawa umezini naye. Kwa hiyo umezini na mke wangu.
Basi kama imekuwa issue sana, basi naomba nisamehe kwa labda nimefanya makosa.
Nikusamee? Hey, anzaje kukusamee kirahisi rahisi? Umezini na mke wangu pale.
Nilikuwa nampa salamu kwa kubaya.
Kumpa salamu ndio mshike mkono.
Nimezini kivipi na kati nimempa salamu tu?
Wewe usinichanganye wewe. Tena wewe unizingue lolote. Wewe sasa ni kibaka tu. Wewe mbwa unizingue lolote nakwambia wewe mjinga.
Mbwa wewe, nishakwambia mbwa wewe. Wewe unakuita mimi mbwa. Mbwa wewe ambao unakuwa na wivu wa ajabu. Wewe vipi?
Ha!